Bwana Yesu Kristo wa Nazareti atukuzwe sana. Atukuzwe sana Yesu Kristo wa Nazareti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo tena ni siku nzuri, ninaenda kuwaletea somo nzuri. Kwa hivyo ninawakaribisha watazamaji wangu mahali popote mlipo duniani, ninawatazama na ninashukuru sana watu kutoka mataifa mbalimbali mnaoendelea kufuatilia chaneli yangu. Ninawashukuru sana watu kutoka Tanzania, ninawashukuru sana kutoka Rwanda, kutoka Kongo. Ninashukuru sana watu wa Kongo, ninashukuru sana watu wa Saudi Arabia, ninashukuru sana watu kutoka Marekani, ninashukuru sana watu kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Misri. Ninashukuru sana South Africa, kule Afrika Kusini. Ninashukuru sana mahali popote mnanitazama katika channel hii. Channel hii imekuwa ikisaidia watu na imesaidia watu wengi, wameshuhudia, wamesema kweli wamepata faida nyingi kutoka kwa channel hii. Watu wengi walikuwa na matatizo mbalimbali kule Saudi Arabia, wameniambia. Wengine walikuwa wanateswa na majini, lakini kupitia chaneli hii imewakomboa maisha yao. Wengine wameniambia wamepona, wengine wamejitoa kwenye vifungo vya kichawi. Kwa hivyo ninashukuru sana, ninashukuru sana, ninashukuru sana wote mnaonifuatilia katika channel hii. Kwa hivyo ninakuomba mtazamaji ukachukue nafasi yako, ukaguse hiyo kengele hapo, ukaponyeze, ukasubscribe ili masomo yangu yanapotoka ukaweze kuyapokea kwa wakati unaofaa. Nitaendelea kutoa mafunzo mbalimbali, masomo mbalimbali, na nyinyi watazamaji wangu ninafurahi sana kwa sababu mmenipa moyo sana, nami nitaendelea kuwapa masomo mengi. Nimeamua kuweka mambo wazi na nimeendelea kutoa kila siri yoyote ambayo wanadamu wengi hawawezi wakaitoa kwenye mitandao hivi ninavyoitoa. Siku ya leo ninataka kusomesa kuhusu kitunguu saumu, Garlic. Wasungu wanaita garlic ama kitunguu saumu, sisi Afrika tunasema ni kitunguu saumu. Hiki hapa, hiki hapa, hiki ndio kitunguu saumu. Sijui kama kinaonekana vizuri. Ndio hii kitunguu saumu, ndio hii hapa. Kwa hivyo yule ambaye ni mtazamaji na hujui kitunguu saumu ni kitu gani, ndio hii sasa, ndio inaitwa kitunguu saumu. Na wewe ukaweze kuchukua faida zake, zikaende kukusaidia, ukaende kuzitumia mahali ulipo, na sitaweza kukusaidia sana. Kwa hivyo mtazamaji wangu unayenitazama leo, somo langu ni kitunguu saumu ama garlic, ambao nitawaletea masomo yake muweze kujisaidia nayo mahali mlipo duniani. Kwa hivyo karibuni, karibuni, karibuni sana kwa chaneli ya Nabii Mwonaji. Kabla niweke mafaida saa hizi, namba yangu ya simu ni +254 720 86 32 93. Niko hapa Kenya, ninazungumza kutoka Kenya, Nairobi. Kwa hivyo karibuni sana katika masomo yangu ya siku ya leo. Faida ya kwanza ya garlic ama kitunguu saumu ni unapotumia kitunguu saumu kwa vyakula vya kwako, inaondosa sumu mwilini. Zile chakula tunakula nyingi ziko na sumu, ziko na matatizo mengi, ziko na kemikali ndani ya miili ya mwanadamu. Lakini wewe unapotumia kwa chakula yako, unapochanganya kitunguu saumu, inafanya uwepesi wa kusafisha na kuondoa sumu ndani ya mwili wako. Kwa hivyo jaribu kutumia kitunguu saumu katika vyakula vyako, na wewe utakuwa na afya bora duniani. Kitunguu saumu kiko na faida nyingi sana, na faida ya pili ndio hii hapa. Kitunguu saumu huondoza uchovu, maumivu katika mwili wako. Kama wewe unakuwa na maumivu yasiyo ya kawaida, yasiyoeleweka, udhaifu, uchovu usioeleweka, Saa ingine uko na matatizo ya vifungo vya kichawi, wewe tumia kitunguu saumu kwa vyakula vya kwako, na hiyo itaweza kukufanyia uwepesi kuondoa ile shida ya uchovu mwilini. Kwa hivyo tumia kwa vyakula vya kwako kitunguu saumu, itaweza kukusaidia sana. Namba ya pili, kama wewe unasikia vitu vinatembea kwa mwili wako, tumia kitunguu saumu kwa kunywa au kula au kupakaa unga wake kwa mwili wako. Kuna watu hapo duniani mnanitazama na nyinyi mnakuwa na shida kwa mwili, unasikia vitu vinatembea, vitu viko hai vinatembea kwa mwili wako, na wewe uko hapo. Mara ile ya kwanza nikasema wengine wanasikia ni majini inakaa ndani ya miili yao inatembea, wanasikia vitu vinatembea kabisa, vinawasawasa kwa mwili. Na leo nakupa faida kwamba kama wewe ni mmoja wa wale ambao wanasikia vitu vikitembea kwa miili yao, sasa wewe chukua kitunguu saumu, anza kutumia kwa kunywa, kwa kula na kwa kuoga na kupakaa mwili wako kama vile nimeelekeza, utaweza kupata uponyaji wako wa haraka sana, na utaona vile Mungu atakusaidia kupitia kwa hii kitunguu saumu. Faida ingine, kuondoa mikosi ya kurogwa. Kuna watu wamerogwa, wako na mikosi, wako na mabaraa, hata mahali popote wanachukiwa, yaani akipita mahali pa watu, watu wanamchukia, watu wanamdharau tu bure, yaani watu wanamuonea kwa sababu yeye ndani yake kuna mikosi, kuna mabaraa, amefungwa, ameruhusiwa roho yakataliwa. Kwa hivyo sasa wewe kama uko hapo na unatazama na uko na shida kama hiyo, chukua unga, chukua kitunguu saumu, alafu kisa ukaweza kuisaga unga wake, alafu nenda kwa njia panda, njia ya panda, alafu chukua mchanga wa njia panda, alafu kisa chukua chumvi ya mawe, alafu changanya kitunguu saumu na hiyo mchanga wa njia panda, chukua na hiyo ingine, alafu changanya. Ukisha kuvichanganya hii chumvi na kitunguu saumu na mchanga wa njia panda, wewe kila siku koga hayo maji, koga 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 koga, oga hiyo mchanganyiko wa hizo vitu, utaona vile hiyo mabaraa na vizuizi vitakuondokea. Na weka manuizi yako, weka manuizi yako ukisema kwamba unataka mabaraa ikuondokee, mikosi, vizuizi, visirani, roho zote za kukataliwa zikuondokee, na utaona vile Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi na utaona matokeo yake. Kama wewe uko na majini mahaba, pale nimetembea nikiombea watu, nimeona watu wengine wanakujiwa na wale watu waliokufa. Watu waliokufa siku hizi wanatesa watu sana. Nimepata watu wengi sana, wengi sana wanapolala katika usingizi, watu waliokufa makaburini wanawatokea, wanaongea na wao, wanazungumza na wao, wanacheka na wao, kisha wale watu waliokufa wanaondoka, wanaenda. Wengine wameniambia kwamba wameona hata wale wanawajua, wengine hawawatambui. Kwa hivyo hiyo mashida ni roho ya misimu, roho ya kichawi, roho ya kimajini, ndio hizo zinatumwa, zinakuja kutoka kuzimu, zinakuja kuongea na mtu. Na unapopata shida kama hiyo, wewe jua kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Kuna uchawi fulani, kuna mtu mahali ameenda kaburini, akakuinulia msimu ya kaburi, akakutumia msimu wa kaburi ili uweze kuja kukutesa. Na mwisho yake watakuita kaburini, watakuua na wewe utawafuata kule kuzimu. Kwa hivyo watu wako na shida sana hapa duniani, na kama wewe uko na shida kama hiyo, ninaomba tafadhali unifuatilie tena kwenye maombi.
kwenye WhatsApp yangu, nitaweza kukufanyia maombi, nitakuelekeza cha kufanya ili tuweze kuwakomesha wachawi na waganga, tuwakomeshe watu ambao wanaroga watu, tuwakomeshe majini. Yesu alinipa kipawa ya kukomesha majini na wachawi na washirikina. Kwa hivyo sasa, kama wewe uko na majini mahaba yanayokutesa, unasikia mwili wako maumivu makali, unasikia moto inawaka kwa mwili wako, na wewe uko hapo, majini imekukalia kwa kichwa, majini imekukalia kwa tumbo, majini ya tumbo, umemezwa uchawi, umekula uchawi, uchawi wa tumbo, majini ya tumbo, mwili yako inawaka moto, unasikia viungo vinauma, kila mahali unaumwa, kichwa imekaliwa na majini, majini yale mahaba, majini maimuna wamekukalia, na wewe uko hapo unanitazama, uwe Muislamu uwe Mkristo, ninakuletea faida ya kuondoa majini. Lazima tuwapomoe, lazima tuharibu uchawi ndani ya maisha ya wanadamu. Wewe chukua kitunguu saumu, hii kitunguu hapa, hii chukua, alafu kisa ukaweza kufanya unaitoa hivi, unaitoa hivi, unapoitoa hivi, kisa utapata ndani kuna vitu vinakaa separate separate kama tembe hivi. Hizo tembe punguza maganda yake, tengeneza iwe kama katembe utaweza kumeza, siwe tatu. Unachukua zile punje za kitunguu saumu, punje zake tatu, meza asubuhi na maji, usitafune. Meza asubuhi tatu na maji, usitafune, na ufanye hivyo kwa siku 7. Fanya hivyo, yale majini yamekalia mwili wako yataweza kubomoka. Nguvu zote za giza zinaishi ndani ya mwili wako zitaweza kuhama, zitaweza kuhamishwa kupitia kwa kitunguu saumu. Kwa hivyo tumia kitunguu saumu kumaliza majini kwa mwili wako. Tumia kitunguu saumu kwa unga yake, unga ya kitunguu saumu saga, weka kwa maji yako ya kuoga kila mara, kila mara koga na hiyo na chumvi ya mawe, utaona majini ikikuachilia, utaona nguvu za giza zikikuachilia. Watu wengi wameteswa sana, watu wengi wanalia sana duniani, wamekosa mtu ya kuwasaidia. Nabii Mwonaji amekuja ili kuwasaidia na anaweka maneno yote wazi. Kwa hivyo kwa chaneli hii ninaomba watu wafunguliwe, watu wapone, watu waokolewe. Hiyo ndio lengo langu, na siku ya kiyama nami nitapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawafanyia uwepesi wapendwa watazamaji mnaonitazama. Kama wewe ni dada mwanamke ambaye unasikia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kuna watu wakienda katika tendo la ndoa, wadada wengi, mabinti wengi wanasikia maumivu katika sehemu zao za siri, wanasikia maumivu sana. Hiyo ni shida kubwa sana. Wewe chukua kitunguu saumu hii hapa hivi, unachukua magome yale hivi, unayachukua hivi, yatose hivi, yakisha tosa hivi, unaenda kwa, unaweka moto na jiko pale, unatoa manguo yako, unachoma yale magome. Unapoyachoma ile moshi ikuingie kwa mwili wako wote vizuri, na hiyo shida itakuwa ni yenye kuondoka. Na wewe siku moja utakuja kutoa shuhuda, utakuja kutoa shukurani Bwana atakapokusaidia. Kwa hivyo wale watazamaji ambao mumeweza kupata faida kutoka kwa Nabii Mwonaji, na nyinyi msikae hivyo, tunawaomba muweze kutuma shukurani zenu, kwa sababu sisi tunawasaidia bure, hatulipizi chochote. Tunaomba na nyinyi mtutumie misaada yenu, kwa sababu hiyo tupate vifaa kama kamera nzuri za kueneza haya maneno vizuri. Tuma sadaka zako hapo, tuma msaada wako, fuatilia kwa M-Pesa huko, utaweza kutusaidia kama wewe umepata faida. Na wewe toa shukurani kama masomo haya yakakusaidia, na uko na pesa na uko na mali, na wewe toa shukurani, shukuru kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia. Nimeongea kuhusu silaha ya mnyonge pale nyuma.
Wale ambao wameteseka tena wanahitaji silaha ya mnyonge, nifuatilie kwenye WhatsApp. Wale ambao wanahitaji kukinga mali yao isiibiwe, nifuatilie kule. Wale ambao muna matatizo mbalimbali ambao nimezungumzia pale nyuma, nifuatilie kule kwenye WhatsApp yangu, fuatilia kwa hiyo namba, utaweza kuingia pale ukanirequest nikakuunga kwa grupu ya Nabii Mwonaji, ambao masomo yanatiririka pale na mambo mazuri yanatiririka pale, na wewe utaweza kupata msaada. Kama hujaelewa chochote hapa, kuna swali lolote uko nalo, ninaomba unifuatilie kwenye WhatsApp na pale nitakuelekeza la kufanya na Mungu ataweza kukusaidia. Asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki watazamaji wangu. Mungu aweze kuwalinda, wainue mahali popote mlipo duniani. Hii ni part 1. Tena part 2 inakuja, tukutane kule mbele. Part 2 inakuja na Mungu aweze kuwabariki mahali mlipo duniani. Asanteni sana.